Unaitazama KKTV, ni channel ambayo ni maalum kwa mafunzo ya kompyuta, mafunzo ya simu, taarifa za habari, michezo, burudani na vichekesho. Lakini kwa leo naomba tujifunze masuala ya simu, I mean Android hizi simu hizi. Na kikubwa sana nataka tujifunze kipengele kidogo sana, lakini kuna baadhi ya watu huwa kimekuwa kikiwasumbua, kinakuwa kinawakanganya, wanashindwa kukitumia vizuri. Ninazungumzia upande wa ujumbe wa message. I mean ujumbe huu upande wa message. Kipengele hiki kimekuwa kikiwasumbua wengi pale wanapohitaji kufanya, yani kufanya ujumbe wao na hutuma kwenda sehemu wakatambua kwamba umefika ama haujafika. Kwa ufupi, wengi wanapenda kutumia neno delivery reports, nadhani yes, delivery reports. So nataka nikufundishe namna ya kuturn on hizo delivery report, yani kuzifungua ili unapotuma ujumbe wako uwe unakupa taarifa kwamba umefika au la. Anyway, tuanze kwa hatua ya kwanza ambayo utatafuta kipengele husika ambacho ni cha message ama ujumbe. Ukipata hapo moja kwa moja utapafungua, na ukishafungua utatafuta kipengele, I mean utaenda kwenye vidoti vitatu juu hapa. Sasa utakuwa umepaona hapa, ndo namaanisha hapa, hivi vidoti vitatu hivi kwa juu hapa. Ukishavigusa hivyo hapo utafungua kwa kugusa, then utagusa kipengele kinachofuata palipoandikwa settings hapo. Baada ya kufungua settings, kumbuka simu yako ina mitandao miwili au mmoja. Kama na mitandao miwili, utaona hapo mitandao yote husika ilipo katika simu yako. Kwa mfano, katika simu yangu mimi nina mitandao miwili, mmoja ni Airtel na mwingine ni Vodacom. That means nahitaji kuirekebisha mitandao yote miwili ili niwe napokea ujumbe kwamba nilichokituma kimekuwa delivered. I mean sent and delivered. Sasa mimi naelekea kwanza katika mtandao husika wa kwanza. Hapo nitagusa katika mtandao husika wa kwanza ambao unakuwa ni Airtel, na achana na ile neno general. Ile general achana nalo, na deal na mitandao husika. Hapo mitandao inaonekana tu kuna Airtel na Vodacom. Chini yake imeandika known number, known number. Sasa sisi tunaanza na moja moja. Naenda kwenye Airtel, nitaifungua hapo. Nikifungua hapo, sehemu ambayo natakiwa mimi kuenda na kuruhusu ni hapa, lakini mimi nilikuwa tayari nishaweka, ni hapa. Hapo ndo sehemu husika ya kufanya ujumbe wako huo unaonekana umeshaenda ama haujakwenda hapo. Sasa muda ule nilikuwa nimeweka on, sasa nime turn off, then nataka nikuonyeshe kwamba naenda ku turn on. Wapi hapo? Hapa ndo ninapomaanisha mimi, hapa hapa. Paona hapa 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 ndo ninapomaanisha. Kwa mimi hapo naenda ku turn on. Sasa niki turn on inakuwa hapo ameandika get SMS delivery reports, find out when an SMS message is delivered. Hapo ndo nipo paweka. Baada ya kufanya hivyo katika mtandao mmoja, ujue kule nitakuwa tayari message yote nitakayotuma kwenye line ya Airtel inakuwa imeshafika, itaniambia kwamba line ujumbe uliotuma umefika. Lakini nataka kuseti kwenye mitandao yote pia. Vodacom utaenda hivyo hivyo kwenye Vodacom, utagusa, utatafuta kipengele hapo tena kwenye delivery report ambapo ni hapa, Na penyewe hivyo hivyo kama tulivyofanya vile hapo nime turn off, lakini mimi lengo ni ku turn on kwa sababu nime turn off kwa sababu nilikuwa nimesha turn on mimi muda ule. Sasa nataka ni turn on hapa, basi utagusa tu kwa kugusa hicho hapo, ndo unakomesha turn on, ambayo inamaanisha kwamba kule unakuwa tayari ushafanya ushakubalia kwamba huo unatuma ujumbe na kupewa taarifa kwamba umemfikia mlengwa. Sina mengi ya kuongea zaidi ya kuomba tena support yako, kushare video kama hizi ili ziwafikie wengine, pia kuniandikia ujumbe hapo chini kwamba hichi kitu bwana, sijaelewa sehemu fulani, ama kitu fulani boresha, ama tufanye hivi na hivi. Nitashukuru sana kwa sababu na sisi tunategemea sana ushauri wenu, tunategemea sana kuwasikiliza nyie kwa sababu nyie ndio kila kitu kwetu. Ninashukuru sana katika hili. Asante, naomba msahau kama nilivyosema. Kama ni mgeni katika channel hii, naomba uguse kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Subscribe channel hii inaitwa KKTV. Unaweza kagusa alama ya dole gumba hiyo inaonyesha tick, yani hapo kubalia ni kulike hapo. Pia unaweza kaishare ukaisambaza kwa watu, utarusha kwenye magrupu tofauti tofauti, makundi tofauti tofauti, WhatsApp, wapi huko Facebook, unaweza kashare tu kwa free. Naomba sana msaada wako katika hili. Asante kwa kunisikiza, asante kwa kutazama video hii. Karibu sana.